Kwanza tuanze na swala zima ambalo ndio ambalo limekuwa likishika hatamu kwenye maeneo tofauti tofauti ikiwemo mitandao ya kijamii pamoja kwa mashabiki na wadau wa soka wapenzi nchini Tanzania na nje ya Tanzania, ni kile kitendo cha baada ya kufikia dakika 32 kumtoa mwamba wa Lusaka. Kocha Robertinho aliweza kumtoa mwamba wa Lusaka mnamo dakika 32. Hii imekaaje kiufundi ama imekaaje? Wewe kama mchambuzi unazungumziaje swala zima la kocha kufanya kitendo cha aina ile?
Mwalimu anapoingia katika mchezo wa mpira wa miguu kuna mbinu ambazo yeye anakuwa amezipanga ili aweze kupata matokeo yaliyokuwa chanya. Kwa hiyo swala la kocha Robertinho kumtoa Clatous Chota Chama na kumuingiza Pape Ousmane Sakho, naweza kusema ni kitendo ambacho kilishtusha, lakini naweza kusema alikuwa yuko sahihi kwa kufanya vile, kwa sababu yeye ameangalia namna timu inavyocheza. Staili ya uchezaji wa Chama ni staili ya weka tucheze mpira, weka pale nirudishie, tucheze pale, tucheze hivi. Lakini mwalimu ameona baada ya mchezo kufikia katika dakika zile za dakika ile ya 32, akaona sasa nahitaji kubadilisha mfumo, sio mpira tena wa kucheza hapa tuweke pale, nahitaji kucheza mpira wenye kasi ili niweze kupata matokeo. Anamuingiza Pape Ousmane Sakho ambaye anakwenda kucheza mpira wa kasi, anatengeneza nafasi, anafanya nini? Anashinda.
Na labda watu wamekuwa wameshindwa kutoa credit kwa kusifia ama aidha kuona mchango wa mwalimu moja kwa moja baada ya kumwingiza Pape Ousmane Sakho na kuweza kupata goli. Hii ina tafsiri nini? Kwamba mwamba wa Lusaka ni mkubwa ama ni kipenzi cha timu, haiwezekani yeye kuwa nje ya timu, ama je, kocha Robertinho ni mwamba kweli kweli wa tactical?
Naweza nikamsifu mwalimu kwamba ni mtu wa mbinu, hasa pale anapoona mambo yamekuwa tofauti. Swala ambalo linawafanya mpaka wanasimba wanalalamika kwa nini Chama ametoka ni yale mapenzi ambayo wako nayo, kwa sababu tukisema tuangalie ukubwa wa mchezaji huwa humfanyi mchezaji ashindwe kwenda kupumzika na kuingia mtu mwingine. Tunaangalia hata kwa wachezaji wakubwa kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, bado kuna baadhi ya mechi wanafanyiwa sabu, wanakaa nje, kuna baadhi ya mechi wanatokea sabu kuingia uwanjani, kuna baadhi ya mechi hawachezi kabisa licha ya kuwa ni wachezaji wakubwa duniani. Kwa hiyo swala la ukubwa kweli Clatous Chota Chama ana uwezo mkubwa wa kiuchezaji, lakini nadhani kwa matakwa ya mwalimu katika mechi ya dhidi ya Mbeya City aliona hahitaji tena staili ya uchezaji ambayo yuko nayo Chama.
Na pia tumeweza kushuhudia kitendo ambacho Chama ameweza kukifanya baada ya kutolewa mnamo dakika 32. Aliweza kutoka moja kwa moja na hakwenda kwenye bench na kuelekea moja kwa moja kwenye vyumba aidha vya kubadilishia nguo, huku akionyesha ishara ya kwamba ana maumivu kwenye goti baada ya kuonekana kwa mashabiki wamesimama na kuhamaki kwa ukubwa zaidi. Nyinyi kama wachambuzi mnazungumziaje tukio la aina hiyo? Je, ni sawa kinidhamu ama ni sawa mchezaji anapokuwa ameumia ama kutolewa kwenda eneo la moja kwa moja? Tumekuwa tukishuhudia wachezaji wa aina hiyo kama Saido alichokifanya kipindi yupo Yanga, Bernard Morrison aliweza kufanya hivyo akiwa na Yanga na watu tafsiri utovu wa nidhamu na baadaye walikutana na penalty tofauti tofauti. Hii kwa Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ikoje ama iko vipi ama tafsiri yake ni nini?
Kwa mimi naweza kusema ni utovu wa nidhamu, kwa sababu kila jambo lina utaratibu wake. Kama kweli alikuwa ameumia, tulitarajia anapotoka nje badala ya kuondoka moja kwa moja akashindwa kwenda kukaa kwenye benchi, basi walau angekaa pembeni ya uwanja apate kutibiwa kwanza, watu washuhudie matibabu ambayo anayapata, alafu baadaye ndo tukio lingine lingefuata. Lakini kitendo cha kutoka moja kwa moja unaamua kuondoka pasipo kuelekea eneo husika, hii tunatafsiri kama ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo anastahili adhabu kama ambavyo wengine wanapatiwa adhabu.
Na labda je, ikitokea kocha Robertinho akasema hana mipango na Clatous Chota Chama, hii kiufundi ama kwa namna moja au nyingine itakuwa imekaaje kwa wanasimba na wadau ama nyinyi wachambuzi wa soka mnaionaje hii?
Na kwa upande wangu naweza kusema itakuwa si kariba nzuri sana, kwa sababu tukiangalia kwa pale Simba hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza kama Clatous Chota Chama kutokana na sifa ambazo yuko nazo. Kwa hiyo kwa sasa kikosi cha Simba bado kinamhitaji Clatous Chota Chama, hata kama itakuwa mfumo wa kocha au mfevi kumtumia Clatous Chota Chama, bado ana nafasi ya kubaki, ili hata endapo itakuwa mwalimu Robertinho pengine ameondoka, mwalimu anayekuja huenda akawa ni chaguo sahihi kumtumia Clatous Chota Chama. Kwa hiyo swala la kuondoka kwa Chama, kwa mimi kama mwalimu Robertinho atalifanya hilo, naweza nikamtoa kasoro katika hilo.
Back to the match. Tunarudi moja kwa moja kwa kocha Robertinho na kipa wake Aishi Manula. Baada ya kuona matendo ambayo amefanya Aishi Manula kwenye uwanja wa mechi wa jana Taifa pale, kwa kile ambacho alichokifanya inaonekana hakufurahishwa kocha Robertinho, na kwa namna hiyo ikitokea je, kipenzi cha wanasimba Aishi ama Aishi Manula kuweza kuwekwa bench kwa kile alichokifanya. Kwanza je, kabla ya kuzungumzia hilo, alichokifanya Manula kwenye mechi ya jana kilikuwa na usahihi kiasi gani ama kilikuwa na mapungufu kiasi gani?
Manula jana katika mechi dhidi ya Mbeya City amefanya makosa mengi, jambo ambalo lilipelekea kuonekana kama hayuko katika fomu nzuri, na hiki kilipelekea mashabiki wengi wa Simba na wadau kuona kwamba kwa nini Manula asiende kupumzika. Kiukweli makosa huwa yapo katika mchezo wa mpira, lakini watu wanachokiangalia ni kwamba makosa yanakuwa yana uzembe kiasi gani. Maana kuna makosa ambayo yanatokea unasema hii haina namna, lakini kuna makosa yanatokea unaona kabisa huu ni uzembe. Nikianza kuchambua kama goli ambalo analipata Mbeya City, goli la pili katika magoli ambao wamefunga, hili goli la pili lina uzembe mkubwa kwa sababu mpira umepigwa, mpira wa adhabu, wameanza haraka, faulo inakwenda inadondoka katika eneo naweza kusema ni half space baina ya golikipa Manula pamoja na mabeki wake.
Space.
Mpira unadondoka katikati, tayari Manula alishakaa katika position ambayo yuko half space baina ya goli lake na mabeki wake. Mpira unakuja unadondoka half space baina ya Manula na mabeki wake. Anashindwa kuamua nini afanye. Mpira unapomvuka anajaribu kuukimbilia, lakini alishauwini kwamba sasa hapa nilipofikia naweza nikaucheza. Kosa lingine ambalo anakuja kulifanya, badala ya kucheza mpira kuondosha katika eneo la hatari, analazimisha kuudaka, hatimaye unamshinda, anaanguka chini, mpira unaingia wavuni. Kosa hili ni kosa tunasema la kizembe, kwa sababu lazima golikipa uwe very technical katika kufanya uokozi. Kwa hiyo kocha wa makipa anatakiwa alifanyie kazi hili.
Na labda tumekuwa tukishuhudia makosa mengi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League kwamba makosa yamekuwa yakifanyika kwenye mechi tofauti tofauti, na tuliweza kushuhudia wiki hii makosa ya makocha makipa wawili ikiwemo Fikirini wa EF alifanya kosa dhidi ya Fiston Kalala Mayele na akaadhibiwa. Pia tumeweza kumshuhudia kipa wa Prisons alifanya kosa dhidi ya Azam na kuweza kuadhibiwa, na hiyo ikawa mijadala tofauti tofauti kuonekana kwamba baadhi ya timu makipa wanafanya makosa sana zaidi kiasi kwamba wanaweza kuzifavor baadhi ya timu kuonekana kuwa zinapata matokeo kupitia wao. Je, hii kwa Manula ikoje na imekaaje, na kwa nini sio mjadala mkubwa Manula kufanya hivyo, ama ni haiwezekani Manula kufanya hivyo pengine, ama si kitu sahihi kumjadili Manula kwa staili hiyo, ama ni nini zaidi?
Makosa kama yale kwa magolikipa hasa kwenye mchezo wa football huwa yanatokea kwa magolikipa wote duniani. Hakuna golikipa ambaye atakaa golini afa akaonekana yeye ndio yuko perfect muda wote. Makosa yapo. Lakini kinachopelekea mpaka wadau wa soka hasa hapa Bongo kuwalaumu magolikipa hasa wa timu ndogo ndogo kama Fikirini na yule mwenzake mwingine ni kwa sababu ya kasumba ambayo tumejiwekea kwamba timu ndogo inapocheza na timu fulani matokeo mazuri yako kwa upande wa timu fulani, hasa upande wa timu kubwa kama Simba na Yanga pamoja na Azam. Kwa maana hiyo kasumba ambayo wameijenga mashabiki wa soka Bongo ni kwamba likitokea hilo kwa golikipa wa timu ndogo wanaamini kwamba ameuza mechi, lakini limetokea kwa golikipa wa Simba ambaye ni timu kubwa wanashindwa kulizungumzia kutokana na yale mapenzi kwamba Manula hawezi akauza mechi kwa Mbeya City, lakini Fikirini anaweza kuuza mechi kwa Yanga. Kwa hiyo hii ni kasumba ambayo imejengwa, ndio maana unaona lawama kwa Manula zimekuwa chache, ila kwa Fikirini watu wamekuwa wamemlaumu golikipa, golikipa mzembe, golikipa hivi, lakini ni makosa ya kimchezo.
Back to the game, kama jana Simba singeliweza kushinda na pengine baada ya kutolewa Clatous Chota Chama na kile alichokifanya Manula, wewe unadhani lawama zingekwenda zaidi kwa nani? Je, ni Clatous Chota Chama kutolewa maana kocha Robertinho angebeba mzigo, ama Manula alistahili kubeba huo mzigo?
Kwa upande wangu naona alistahili Manula kubeba mzigo, lakini kwa ninavyofahamu soka la Bongo jinsi lilivyo toka miaka hiyo ya nyuma mpaka kufikia sasa, Lazima Robertinho angebeba mzigo, manake kitendo cha kumweka Chama nje tayari watu walishaanza kushout, kwa nini Chama anaenda nje? Licha ya kuona kwamba mwenyewe ameonyesha kwamba ana maumivu katika sehemu ya goti, lakini bado watu walilaumu, angeendelea tu kubaki, angeendelea kubaki. Sasa nadhani mzigo mkubwa ungemuelemea, pengine wangeshinikiza aondoke.
Na labda swala la kushinikiza kuondoka jana, imeonekana mashabiki wengi wanasema ikiwezekana aiache timu na mwachie Pep Guardiola mnene Juma Mgunda. Kwa ulivyoiona mechi ya jana na namna ya Simba ilivyocheza jana, unaona kuna kitu kipya labda kimeongezeka ambacho kocha Robertinho ameweza kukiongeza, ama tuendelee kusubiri kidogo?
Kwa mimi ninavyoona kocha Robertinho na Pep Guardiola mnene ni watu ambao wana CV tofauti. Kwa maana hiyo angepewa muda kidogo kocha huyu mpya ili tupate kuona matunda zaidi ambayo amekuja nayo, kwa sababu hata mwenyewe alisema kwamba ndo kwanza ana siku 8 katika kikosi. Kwa hiyo bado hajapata ule uzoefu wa kuizoea timu moja kwa moja. Kwa maana hiyo anastahili kupewa muda ili tuone nini ambacho amekileta kwenye soka la Tanzania.
Bana, huo ni uchambuzi kutoka kwa mchambuzi Kisoma San, na hapo unaweza kudrop comment yako kwa kile ambacho wewe unaamini. Je, ni Aishi Manula anapaswa kubebeshwa mzigo wa lawama ama kocha Robertinho ndiye ambaye anapaswa kubeba mzigo huu baada ya kumtoa Clatous Chota Chama? Je, Clatous Chota Chama alistahili kutoka? Pape Ousmane Sakho, je, alifanya kile ambacho kocha Robertinho anakitaka na ushindi kupatikana, tafsiri yake ni nini? Drop comment yako hapo chini, toa maoni yako, weza kuweka kile ambacho unaamini, toa mtazamo wako na mamlaka husika zitapitia moja kwa moja hizo comment na mitazamo yenu ya moja kwa moja. Nikutakia kila la heri kwenye ufuatiliaji na usikilizaji wa vipindi vifuatavyo. Shukran.